Hujambo popote ulipo mpenzi msikilizaji, karibu ndani ya Holistic Radio Station nambari 1 yenye habari za kuaminika. Kuna mengi tuliyokuandalia kutoka meza habari, ukisomewa nami Inshemela Samuel Ngovilo. Baada ya tangazo la Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza la mawaziri wake, vijana kutoka pande tofauti tofauti walijitokeza kwa bashasha kupongeza hatua aliyochukua kiongozi wa taifa. Mabadiliko hayo yametokea baada ya shinikizo kutoka kwa vijana la wanarika almaarufu Gen Z waliandamana wakisisitiza mabadiliko kutoka kwa serikali tendaji. Wakenya wametoa hisia zao baada ya mabadiliko hayo kufanywa na Rais William Ruto, baadhi wakitaka rais kuchukua muda mwafaka kuwateua mawaziri wenye utendakazi bora na wasio na ajenda za siasa na watakaomsaidia kuendeleza huduma bora kwa wananchi. Vilevile, vijana wanasema kuwa wito wao umeanza kuzaa matokeo, huku wakisisitiza kuendelea na mabadiliko hayo ili kuleta mwanzo na mwamko mpya kwenye taifa. Pia wanarika hao wanataka Rais Ruto kuwajumuisha vijana kwenye uteuzi wa mawaziri, kwani wana maono yatakayosaidia taifa kupiga hatua za maendeleo. Wakenya wanataka rais pia kupunguza idadi ya mawaziri hadi 14 na kuendeleza mabadiliko katika uongozi wa bunge la kitaifa.
Ni vema ndio rais amefuta mawaziri wote. Maoni yangu kama mkaaji wa Mombasa ama ambaye alifanya kazi Mombasa ni kwamba wakati atakapoteua baraza la waziri upya aangalie vijana, ikiwezekana baraza lake la waziri aweke 50% of the young people in his government. Kitu ya pili, wale ambao ataweka wawe ni watu ambao who have integrity, ambao wakichunguzwa mambo yote ambayo wamekuwa wakifanya pale nyuma iwe kweli wanaonekana wanaweza kuwa kwa ile ofisi kama waziri. La mwisho ni kusema kwamba kusonga mbele, wacha rais na waziri ambalo atakapotegua.
Ningependa kusema kuwa rais amefanya jambo zuri ku dissolve cabinet, lakini at the same time yani we say charity begins at home, so amefanya jambo nzuri, lakini tungependa arudi nyuma aangalie pia ministers wake, areshuffle hata hiyo ministry, okay. Alafu tuwe wamama tumeachwa nyuma sana, wamama tumeachwa nyuma sana katika cabinet. We also need women who present us, and even akichagua new ministers arudi nyuma aanze kuangalia vijana ambao wamesoma. Kuna wasichana ambao wamesoma, wako na diplomas, wako na degrees, hawana kazi, wamekaa manyumbani. Kwa hivyo wa vijana wakumbukwe.
Jina anaitwa Kinera Samuel. Kitu ya kwanza nimeridhika na hiyo hatua ambayo ameifanya. Nataka nimwambie Rais Daktari William Ruto, tumekubali kwamba hii mambo ya mawaziri wote umeweza kuwatupilia mbali. Tunataka kama ni waziri wa sport awe ni mtu anaelewa masuala ya michezo. Kama ni waziri wa kilimo anaelewa masuala ya kilimo. Kama ni anasimamia masuala ya usalama anaelewa mambo ya usalama. Ruto, wale watu ambao utakaowaita kwa kuwateua wawe mawaziri, hatutaki kuona sura za kitambo. Hatutaki kuona watu wa kitambo, hata kama ni Wazimio, hata kama ni Wakenya, tunataka watu wapya.
Nikiripotia Holistic Radio kutoka gatuzi la Trans Nzoia, langu jina ni Inshemela Samuel Ngovilo.